Nzima ya kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu. Mwalike jirani yako. Kabla ya kuja hapa alikuwa pale Mwanza akifanya mkutano mkubwa sana, na Bwana alifanya mambo makubwa pale, na Tarime atafanya zaidi. Mpe Yesu makofi mengi. Nimlete mtumishi wa Mungu Abiudi Misholi, yeye atatupa neno kama alivyosema mtumishi wa Mungu Globa. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ana kanisa kubwa sana pale Mbeya, kubwa sana katika makanisa makubwa ya EAGT. Nafikiri hili ni moja ya kanisa kubwa sana. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu, ni mwimbaji. Mungu huwapa watu vipawa vingi kadiri anavyoona awatumie. Kwa hiyo tunakuwa pamoja naye, na ni heshima yangu sasa nimkaribisha endelee na mengine yaliyobaki. Karibu baba mtumishi wa Mungu. Asante sana.
Asante sana. Bariki watumishi wa Mungu. Uketi. Amen. Sasa cha kufanya hapa, tuanze na wale washirika wa Warioba na Wamaswi wasimame mahali walipo. Haya, njoeni mkae hapa katikati, waacheni wageni wakae huko. Warioba na Wamaswi mkae viti vya katikati hapa, mwachie wageni huko, wengine wakae. Msiache hapo eneo wazi hapo. Nyinyi ndo nimewaweza zaidi, maana mengine makanisa siyajui sasa, ila hawa wazee nawafahamu. Sasa mje hapo katikati, wengine ndo waje wakae hapo. Jua limesha poa, na wewe mwenyewe utalikumbuka muda sio mrefu, lakini tunafanya namna ya kesho kuongeza angalau mahema hapa. Tuonana na kamati ya nanili ya mkutano ili nianze kusimama mapema,
Tuonekane, pita tuonekane.
ukae kwenye kimvuli nikufundishe neno la Mungu. Sasa wanaokuja wale wanaingia getini kule watakuwa wanakaa hapo, wanaopenya kama hivi watakuwa wanaingia kukaa hapo. Sasa kae kabisa, mjaze hapo, mmependeza sana, jipigeni makofi wenyewe kwa utii. Alafu mwambie kama uniamini najiamini mwenyewe, kama unikubali najikubali mwenyewe, na kama unisifii najisifia mwenyewe. Mwambie na kwa taarifa yako mimi ni mzuri na unibabaishi. Majina yangu naitwa mchungaji na mwimbaji Abiudi Misholi, naishi katika jiji la Mbeya na mke mmoja na watoto sita, nusu dazani. Mke mmoja, watoto sita, nusu dazani, wa kwangu mwenyewe na mke wangu. Sita, six, nusu dazani. Tulie kimya sasa, na watoto mkitulie kimya. Hata wahudumu mtafute mali mkae, kwa sababu inahubiri taratibu sana. Nianzie hapo hapo kwanza, nitautie wimbo unaitwa Nalilia Familia. Mimi na watoto sita. Katika swala la watoto pia dhambi sasa inafanyika sana katika dunia. Lakini nilipanga niwe na watoto wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume, na Mungu akanipa wawili wa kike na wawili wa kiume. Nikasema njoo nyumba ya mchungaji haina shida, nikampokea. Sijakaa sawa, wa sita akasema na mimi nakuja, nikasema njoo. Hata wangefika 20 ningewapokea. Kwa nini? Sababu kwetu mimi ni mtoto wa 9 kuzaliwa. Tumezaliwa watoto 10. Mama yangu angetoa mimba kama ninyi mnavyotoa sasa, alikuwa amekosa mtoto mzuri sana, lakini akabeba watoto wote 10 akatutoa, na mimi nikiwa wa 9.
Mayohana au watoto wakae sasa.
Lakini sasa watu wanatoa mimba, wanasema huyu amewahi kabla ya huyu, wanatoa na wengine wameokoka. Dhambi ya uuaji imekuwa kubwa. Kila aliyetoa mimba ametenda dhambi. Umemuua usiyemjua.
Wewe tunaenda tu.
Mungu ana mafumbo sana, mtumishi wa. Hata leo kuna watu wameua watu wa thamani, na kuna wengine mwisho wao utakuja kuwa mbaya kama wazazi. Mungu atamwambia nilileta mtu ukamtoa kwa vidonge.
Na hii dhambi pia nitakuongoza sala ya toba. Na kuna watoto wengine wamezaliwa lakini wazazi wao walikuwa wanatoa mimba zikakataa kutoka. Katoto kakatoka. Tafsiri yake ni nini? Ametoka akiwa mama yake amemkataa. Kama mama amemkataa, nani atamkubali? Kama mama amemkataa, mwanaume gani amuoe? Kama mama amemkataa, atalima, atafanikiwa? Lazima uiungamie hiyo dhambi, useme ni huyu hapa. Hata kama yuko hapa, tutatubu kwa huko huko aliko, kwamba ametoka lakini nilimkataa. Alafu takuongoza namna ya kusema, useme kama mzazi, sasa ninamkubali. Ardhi ikamkubali, watu wakamkubali, ajira zikamkubali, yule niliyemkataa sasa namkubali. Ninatembea na ujumbe mmoja ambao nilianza nao mwaka juzi, mwaka jana nikatembea nao na leo natembea nao zaidi. Miaka miwili nyuma, Roho Mtakatifu akaniambia, wewe nenda kahubiri useme hivi, baba, mama na watoto waje kwa Yesu haraka. Nikaanza kuhubiri huo ujumbe mwaka juzi. Nikawa nahubiri lakini si kwa kumaanisha. Mwaka jana ililetwa TV chumbani kwangu. Nikaonyeshwa katoto kadogo kama darasa la 4 au la 5 kanatoka, kanaenda, kanatoka shuleni kanarudi nyumbani. Libaba likakakamata. Naona kwenye TV chumbani, maono. Nikakaingiza kwenye kachumba fulani kichochoroni, likakavua suruali ya shule. Likaanza kukaingia kinyume na maumbile mpaka kakajisaidia haja kubwa. Ile TV ikapotea. Akanambia nenda mwambie baba na mama rudi kwa Mungu na watoto warudi kwa Mungu. Ujumbe naoendelea nao unaitwa kilio cha watoto kimefika juu mbinguni. Watoto wetu wanalawitiwa sana, watoto wa mwanamke wanabakwa, lakini sasa imefika pabaya, wanawateka kila siku, wakiwaua na kuwaingiza kwenye maboksi, wakiwatoa figo na viungo, wamewafanya makafara. Hichi ni kipindi kama kile kipindi cha Musa ambacho watoto wanauawa, watoto wanazaliwa wa kiume wanatupwa kwenye mito. Ni kipindi kama kile kipindi cha Yesu, wakati Yesu anazaliwa watoto wanachinjwa. Hata sasa wanachinjwa. Wamewalawiti sana, wamewabaka sana, wamewachana njia zao, wanalia kwa maumivu makali wakati wanaingiliwa na watu wazima mpaka wanakufa. Majuzi juzi pale Mbeya kwenye pagara moja, kijana anapita anasikia kinyesi kinanuka kwenye pagara. Kijana anasema nani anajisaidia, anachungulia, anakuta tracksuit vya shule viko pembeni, katoto kadogo ni kijana linakaingilia. Anapiga yowe, wanakuja watu wanamshika kijana, wanampiga kwa hasira, wanamuua, lakini wanakwenda wanakuta katoto nako kamesha kufa. Roho Mtakatifu akasema hivi, akasema dunia itapona na Tanzania itapona, na ninatangaza wakati wale watoto wa miaka 7 wanabakwa, watoto wa kike wanachanika, wanalia kwa maumivu, wanaume wanapampu, damu inamwagika. Mungu akamwambia Kaini, sauti ya damu inalia kutoka ardhini. Akasema ole wako, umelaaniwa. Na hata sasa dunia inalaaniwa, imeoza. Hivi vinyesi vinavyotoka vya watoto vinatoa harufu katika mataifa, vinatoa harufu katika miji. Hizi damu zinazodondoka zinaleta laana. Na tunaenda kipindi cha uchaguzi, kila mahali nasema hata kafara ambayo wale viongozi wasiokuwa waadilifu watakaoagizwa safari hii kutoa kafara ili wawe wabunge, wawe viongozi wakubwa, wengi bado wataagizwa kulawiti, wataagizwa kubaka, kwa sababu ndicho kipindi hichi cha uchafu. Na hii kafara ya watoto imekuwa kafara ya ajabu kabisa. Lakini Yesu akasema nenda, hakuna mtu akugusa, hakuna mtu akukua, kaseme yote. Na mimi nilikuwa nahubiri juzi Mwanza, nasema mumejenga kwenye mawe haya, mnaona kama rafiki, lakini haya mawe sio rafiki. Endeleeni kutenda dhambi, endeleeni kulawiti watoto, endeleeni kubaka.
Inasema katika Mathayo 24, siku za mwisho, dalili mojawapo ya matukio magumu yatakayotokea ni pamoja na matetemeko. Siku na saa itakapofika, Mungu akaanza kutuma malaika wake wa adhabu. Atasema, nimechoka kusikia mtoto analia, anachanwa, mzazi hana taarifa, anaumizwa, watu wananyamaza kimya. Ndipo atakaposema malaika tetemeko, shika tetemeko, nenda kwanza. Litapita tetemeko, yale mawe yatashuka chini. Ndipo atasema malaika mwingine, shika mafuriko, elekea Mbeya, yatashuka maji, watu wasipojua yanapotokea, watu watakunywa vikombe na vikombe. Ndipo atakaposema volkano, pita Arusha. Kuna siku inakuja, kutakuwa vilio mahali mahali. Akaniambia kila mahali nenda ukatubu kwa ajili ya nchi yako, uambie baba na mama warudi wamwangalie mtoto, ulie, utubu, utubu kabisa, uombe kwa machozi kila mahali. Leo ni zamu ya Tarime. Nilianza kanisani kwangu Mbeya, nikasema ninatoka tena awamu nyingine kwenda kulia kwenye mikoa na wilaya. Nikalia Mbeya wiki ile imepita, wiki ya jana nikalia Mwanza. Leo nalia hapa, ninapita, mimi ni mjumbe wa Bwana. Wiki ijayo naenda kulia Musoma, narudi Mbeya napumzika, naenda kulia Tabora. Mungu atakuja kuambia siku moja, alipita mtu akisema rudini kwa Bwana, acheni njia zenu, mkakataa. Mtakapoona ardhi zinapasuka na watu wanaingia na mipasuko ya ajabu inatokea, msije mkashangaa. Wakati anasema kwenye Mathayo 24 alikuwa na maana, alijua uovu utakapoongezeka na lazima na viboko vitoke. Akanipa wimbo akasema, na wimbo uende nao sasa, niruhusu huo unaoimbia wazazi kabla hujahubiri. Unakimbia.
Sina raha japo ninakula, sina raha japo nalala pazuri. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu waniuma, waniuma sana sababu ya watoto. Moyo, moyo wangu, moyo wangu waniuma, waniuma sababu ya familia. Ni watoto leo wanalala shule, wanalala shule darasa la tatu, eti wanalala shule, wanalala shule. Wale wasimu nao wanapata tabu, warudi shule njiani walawitiwa. Mwenyewe anahitaji malezi, nazo TV zimeharibu, hizo katuni zinateketeza, maadili yameharibika, wamekosa wa kuwalea, wanaonewa, wamekosa pa kusema. Baba na mama leo wako bize, wanaumizwa, wanakandamizwa, wana maswali hawana pa kuuliza, wamekosa faraja na upendo, mioyo yao imeinama. Biblia inasema atakuja nabii kwa roho ya Eliya, atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na mioyo ya watoto ielekee baba zao, ili asije akaipiga dunia kwa laana. Kuna kilio kimesikika kikubwa cha uchungu kinachohitaji msaada na kuna anayekisikia. Kilio hichi ni kilio cha watoto. Limetokea jinamizi na pepo lilipoona wazazi Wamesahau watoto, limechukua nafasi, linatesa, linapiga, linaonea, linanyanyasa. Moyo wangu unauma naposikia habari na maendeleo ya watoto na jinsi shetani anavyowaumiza. Wazazi leo wamekuwa bize na kutafuta pesa, mama na baba eti wanatafuta mali, huku wameshindwa kuandaa watakaosimamia mali zao. Mali zinatafutwa huku mrithi hajulikani ni nani, na kama ni mwenye hekima au ni mpumbavu, lakini bado atarithi tu hata kama ni mpumbavu. Siku moja mtoto mmoja aliyekuwa anasoma bodi darasa la 5 amerudi nyumbani, anagoma kurudi shuleni kwao. Baba na mama wanamtusi na kumkemea na kumwambia utarudi shuleni wewe usiyetaka kusoma na mkorofi. Lakini kumbe mtoto ameumizwa, kumbe mtoto ana jeraha, kumbe mtoto moyo unamuuma, kwa kusema amekosa. Walipoondoka baba na mama kwenda kazini, mtoto akambulia nguo binti wa kazi, maana ndiye mama yake. Akamwambia niangalie huku nyuma, haonekani darasani. Na wakija wanakuja wakiwa wamechafuliwa na wengine kunuka vinyesi. Lakini baba na mama wako bize, wanatafuta pesa huko hawajamwandaa mrithi wa kusimamia pesa zao. Pepo la ulawiti, pepo la ubakaji, pepo la ukandamizaji limeingia kwenye familia na dunia. Sehemu mbalimbali harufu hii ya mateso inanuka na vilio vyao vimefika mbinguni. Biblia inasema atakuja nabii ageuze mioyo ya wababa ielekee watoto wao, mioyo ya watoto ielekee baba zao, ili dunia isije ikapigwa kwa laana. Mbona mzazi umemwacha mtoto wakati Mungu alikuamini kama Mungu kwake, akakupa maneno ya kumsaidia, lakini wewe mwenyewe umemkataa Mungu, umekataa ibada moyoni mwako, umemkataa Yesu, umekataa kuokoka, unafanya maovu, unashughulika na dunia, huku familia inatafunwa, watoto hawana raha, watoto wana majeraha, watoto wana maumivu, wamekosa malezi, wamekosa maongozi, wamekosa ibada, wamekosa mafundisho. Biblia inasema, mwanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako, usiache sheria ya baba yako. Watoto wameagizwa kusikia mafundisho, wababa watoe, lakini wababa hawana mafundisho. Wanakuja usiku wa manane, wamechoka, wametoka kutafuta pesa. Watoto wanapokuwa na binti wa kazi, wanawekewa chakula, wanakula, wanalala, wajaona wazazi wao. Asubuhi wanaamka, wanawahi shuleni, hawajui mapenzi ya wazazi. Huku shetani anawatafuna shuleni, anawatafuna nyumbani, wanatafunwa na TV, wanatafunwa na katuni, wanajua mpaka picha za ngono, wazazi hawana taarifa. Watoto wadogo wameolewa, wananyanyaswa. Misaa imefika, misaa imefika. Enyi wazazi, rudini muangalie vizazi vyenu, pesa mnazotafuta hamtakuja kuzionea raha, sababu warithi wenu ni wapumbavu, hawajapata maarifa ya kuwasaidia.
Angalieni vizazi vyenu, pesa mnazotafuta hamtakuja kuzionea. Warithi wenu hawajapata maarifa.
Yesu anagonga mlango, anataka familia zirejee Mungu, familia imche Yesu, atawale maisha ya watu, atawale maisha ya watu, ili dunia ikapigwa kwa laana, ikapigwa kwa laana.
Yesu anagonga.
Bwana Yesu, asante kwa wema wako na nguvu zako na baraka zako na ukuu wako na uzuri wako wa ajabu sana. Wewe unayeona na unayejua, imefika saa na zamu ya Tarime, na zamu hii ndio
Yenye baraka mno, hata mvua inasema umande wa mbinguni uloe mahali hapa na nguvu za Bwana. Kama ilivyo mvua hii ndivyo zitakavyoshuka na kugusa mji huu, na toba itakayotolewa mji huu ikawe ni toba yenye manufaa itakayoleta amani na ulinzi kwa vizazi na watoto na wamama hawa. Ninakiri tumekutenda dhambi, tumefanya machukizo, tumefanya uozo, tumefanya mambo yasiyofaa. Mimi na watu wa mji huu, mimi na watumishi wa mji huu, mimi na viongozi wa serikali wa mji huu, mimi na watumishi wa Mungu wa mji huu, tumefanya uovu, tumefanya uovu, mimi na taifa hili lote. Bwana, tumevua nguo ya mtu asiyekuwa na hatia, mtoto mdogo asiyekuwa na dhambi. Yesu, naomba rehema, naomba rehema na mvua iwe shahidi ya kwamba nalilia kwa ajili ya taifa langu, nalilia kwa ajili ya watu hawa, nalilia kwa ajili ya ndugu zao, kwa ajili ya yule mtoto wa miaka 7 ambaye aliingiliwa na libaba, akachanwa njia yake, akaharibiwa. Laiti yule mama, laiti yule mama kama angelisikia mtoto wako leo hii amebakwa, amekufa kwenye pakala, asingeiona hii mvua. Laiti yule mama, yule baba kama angelisikia mtoto wako amebakwa, ametoka damu, hayuko kwenye pakala, amekufa, angeondoka akiwa amechanganyikiwa huku analoa, anasema Mungu, nimefiwa na mtoto kwenye kilio hichi cha aibu, ndiposa nimekaa na mvua hii nikisema, Bwana wa majeshi uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, uiondoe laana hii kwenye taifa, uiondoe maumivu haya kwa wataifa, uiondoe maumivu haya kwenye taifa, uiondoe maumivu haya kwa watoto, ukawatetee, ukatetee ndoa zao. Katika matumbo ya wanawake hawa asitokee jambazi, asitokee kahaba, asitokee mtu mwenye kuharibu mimba. Katika uzao wa matumbo yao ukawapa watoto wenye hekima, watoto wenye busara, watoto wenye maarifa. Bwana, bariki nchi yangu na hii mvua katika jina. Uiepushe na aibu. Tupe viongozi waadilifu wenye hekima, wasiosujudu kwa shetani, waliokataa makafara, wanaoipenda haki. Bwana, wasiowaoneaji. Tulinde Bwana, tetea nchi yangu, tetea Mbeya, tetea Dar es Salaam, tetea Mwanza, tetea Mara, tetea Tabora, tetea Arusha, tetea Moshi, tetea Tanga, tetea Mtwara, tetea Lindi, tetea Musoma, tetea Songea, tetea Bwana, tetea Bwana, tetea Dodoma, tetea Singida, tetea Morogoro, tetea Kigoma, tetea Bwana, tetea Bukoba, tetea mikoa yote, tetea Zanzibar, tetea Bwana, tetea nchi yangu, tetea nchi yangu, tetea nchi yangu. Nakiri nimekosa, nakiri tumekosa, nakiri tumeacha njia yako. Ndivyo unavyowashinda, ndivyo unavyowashinda. Hamtatuweza, hamtatuweza, hamtatutawala, hamtatuendesha. Nimekataa, nimelaani ushoga, nimelaani usagaji, nimelaani ubakaji kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema na wa nguvu na wa baraka. Ninakutukuza, ninakuinua, ninakupa sifa na utukufu. Wewe uketie mahali pa juu palipoinuka. Asante kwa sababu umetusikia. Asante kwa sababu utatutetea. Asante kwa mkutano huu umeubariki. Ni mkutano wenye nguvu, ni mkutano wenye baraka, ni mkutano wenye ponyaji, ni mkutano wenye neema, ni mkutano wenye ushindi. Ushindi kwa watoto, ushindi kwenye ndoa, ushindi kwa mama huyu, ushindi kwa baba huyu, ushindi kwa kijana huyu. Wale waliokuwa walevi utawaokoa, waliokuwa makahaba utawaokoa, waliokuwa masherati utawaokoa, waliokuacha utawaokoa. Ewe Tarime umeokoka, ewe Tarime umebadilika, ewe Tarime umebadilishwa, ewe Tarime umebadilishwa, umeokoka, umeokoka, umeokoka na vitongoji vyako, umeokoka na mitaa yote, umeokoka Tarime, umeokoka Tarime kwa damu Kristo, umeokoka kwa jina la Kristo, umeokoka, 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 umeokoka Tarime, umeokoka Tarime, umeokoka Tarime, umeokoka nchi yangu.
Umeokoka nchi yangu, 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 umeokoka Tanzania, Tanzania umeokoka, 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 wanangu wameokoka, ndoa yangu imeokoka, kanisa nalochunga limeokoka, limeokoka, watumishi hawa wameokoka, wameokoka, wameokoka na watoto wao wameokoka, wameokoka. Samana wasakayaba wasanamako wasaribakasha waina makatabaka waidotabakatota deribora basataba derikotai damata deribo katasanama deribo ya makaina mata deribo darado dasa dabakato dekarabakano mata seribokata. Umeokoka Tanzania, umebadilika Tanzania, umeinuliwa Tanzania, Tanzania umeokoka, umeokoka, umeokoka Tanzania. Wameokoka watoto wako, wameokoka mashuleni, wameokoka vyuo vikuu. Moya sana mataba dosheti bokata sara bosha tedurobanda tekeri mana. Kumbuka nchi yangu, kumbuka nchi yangu, kumbuka nchi yangu. Tusamee Yesu, tuhurumie, iepushe na mabaya, iepushe na mabaya. Ruhusu wimbo huo mara moja. Amo
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango.
Sogea hapa, sogea hapa nikuombee uende nyumbani.
Yesu, Lango hili hata sasa ni wazi kwa Imba lango, lango la mbinguni ni wazi.
Sogea hapa nikuombee uende nyumbani.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana majonzi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima.
La mbinguni ni wazi. Langoni, langoni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Ima ndugu tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Langoni, langoni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Langoni, langoni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
Nikukumbushe ndugu msikilizaji, unayesikia wimbo huu, ni habari ya kusikitisha sana. Habari hiyo ni hii: muda sio mrefu hili lango linaloimbwa litafungwa na watu wengi watabaki nje, watalia, wataomboleza. Wengine walikuwa ni wahubiri wazuri, wengine walikuwa waimbaji wazuri, wengine walikuwa waimbaji wazuri, lakini kuna mambo yaliyokuwa yamesalia
Pandisha wimbo kidogo.
yatakayowakwamisha wasiingie katika
No, no, no,
kwa ni kilio na kusaga meno.
Pandisha wimbo my friend.
Pale hukumu inapopita ya milele inakuangukia jehanamu la moto, utasaga meno, utajuta, utahangaika. Lakini ungana na ile beti linalosema ima sasa uingie, lango halijafungwa. Tunahubiri bado lango liko wazi. Wewe mama sikia, baba sikia, kijana sikia, lango bado liko wazi. Bado damu ya Yesu inanena mema, bado damu ya Yesu inamtaka mtu, bado damu ya Yesu inamdai mtu, bado damu ya Yesu inatoa ukombozi. Ungana na maelfu wanaoingia kwenye lango hili kabla lango halijafungwa. Likifungwa iko mbali, unyakuo uko mbali, hukumu ya milele iko mbali. Funguliwa macho yako mkazi wa Mbeya, funguliwa macho yako mkazi wa Dar es Salaam, funguliwa macho yako wakazi wa taifa hili la Tanzania. Bado lango liko wazi, linadai mawaziri, linadai wabunge, linadai marais, linadai wakuu wa mikoa, linadai wakuu wa majeshi. Bado lango liko wazi, bado lango liko wazi. Si muda mrefu natangaza lango litafungwa. Kuna wazee waliotangulia walihubiri habari ya ujio kwa Yesu, lakini sasa amekaribia sana. Ingia mama yangu, acha ya dunia yanatosha, unayatumikia. Dhambi haitoshelezi, ikatae na uikane. Kristo akupokee, uwe miongoni mwa watu watakaorithi uzima wa milele. Nakutakia mwaliko huu mwema, uwe miongoni mwao watakaorithi mji wa amani.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni.
Nisikilize, unajua kwa nini naloa mvua? Mama mmoja akanipigia simu akasema, katoto kangu kana miaka 7 kabinti, wamekabaka, njia imechanika. Daktari anasema wamegusa ndani, akawezi kuzaa tena.
Kamepona wakakabaka tena. Kwa nini niko hapa? Mama mmoja akasikia mtoto wake yuko chuo kikuu amekuwa shoga. Sema, mwanangu, umekuwa chuo kikuu, unawavulia wanaume wenzako nguo. Mama akalia machozi akasema, kuna mtu alinimuona naomboleza kwenye mikutano, nikupeleke hata kwake akuombee. Wakati anaenda kumchukua mtoto akajinyonga. Kwa nini niko hapa? Niko hapa kwa sababu katoto kamoja kaenda kucheza nyumba ya jirani. Kaenda kucheza nyumba ya jirani, katoto ka darasa la chini, mtoto wa form 2 anakaingilia kinyume na maumbile. Anakaambia, ukimwambia mama yako nakuua, na usipokuja kucheza hapa nakuua. Na siku kanaenda kanaingiliwa kinyume na maumbile, kamekuwa katumwa. Mpaka siku kamechoka, kanamwambia mama yake vidonda vimejaa nyuma. Pepo la ulawiti, pepo la ushoga. Mwalimu mmoja akasema, njoo iombe sura yetu, shule yetu, sababu karibu watoto 140 hawaonekani darasani. Tukiwakuta vichakani wananuka vinyesi. Hii harufu kuna siku italeta matetemeko, mtaokota maiti zisizo na idadi. Kuna siku mtaomba, Mungu hatawasikia, maana toba huwe na muda wake. Anasema nimekupa muda utubu, usipotubu nakuja kukiondoa kinara. Hata hii Tanzania kinara chake cha amani watu wanakichezea. Ndio maana unaweza ukaua hata watu hadharani, kinara cha amani wanakichezea. Unakichezea kinara cha amani. Sema usipotubu nakuja kwako. Wewe umezaliwa mpaka sasa umekuwa mtu mzima. Mama yako alipokubeba mimba kujua utakuwa mwizi, asingekubali, maana ulimnyea ukamkojolea. Alijua utakuwa mwema, lakini sasa unavuta bangi. Umeshindwa kumlia hata kitenge, dhambi zinakukula. Nasaliti ndoa, ujali watoto. Narudi usiku wa manane, watoto wamebakwa, wana wa kumwambia baba na deni kwa Mungu, mama na deni, anatafuta hela mpaka usiku, ana deni. Vilio vyao vinalia, watoto wanatekwa, wanachinjwa, wanasafishwa kwenye maboksi kama nyama. Nimekuja nikuambie, acha njia zako mbaya, rudi kwa Mungu, okoka. Usitumie ujana wako vibaya, usitumie ubinti wako vibaya. Tunapita. Acha dhambi my friend, rudi kwa Mungu. Kuna hukumu inakuja, hukumu inakuja, mataifa yatalia, volkano zitatokea kwenye hii miinuko hizi, zitapiga uji wake, utaenda kilomita nyingi, hakuna mtu wa kulia. Tunalia sasa. Ndio maana hapo naona nalia, namwambia Mungu, nilindie na watoto wangu, nifichie. Ni kijana una nguvu, umezaliwa na mama, mama amekuzaa kwa mateso, umemnyea, umemkojolea, unavuta bangi, unalala baa, unashindwa kuleta hata kitenge. Mama yako amechana operation, kidonda cha bure. Umezaliwa unalala na kila mwanaume, binti, umekuwa kama choo cha kulipia. Kila mtu unatenda dhambi. Nataka useme leo, mimi dhambi sitaki, namtaka Mungu. Lilia familia yako, lilie ndugu zako. Kweli umeamua kuvuta bangi, una nguvu kama wewe. Unakaa kijiweni, miaka inaenda, hata godoro la kushinda kununua. Ibadani haonekani, miaka inaenda kuwa hujaoa, muni. Mmezaliwa watoto 6 ndani ya nyumba, hakuna hata mmoja anayeleta furaha, kila mtu maumivu. Nimekuja nililie familia. Siku ya leo nimeshalia, imehesabiwa. Kama wewe ungesikia mtoto wako amebakwa, amekufa kwenye pagala, usingesubiri mvua ishe, ungeenda kubeba maiti. Inamisha kichwa chako chini. Ikiwa kuna mtu anasema, mchungaji, nimesikia maneno haya, mimi leo naokoka, nabadilika, naacha dhambi, nyosha mkono wako hapo juu. Ikiwa unasema, mchungaji, mimi leo naokoka, ninaokoka, nabadilika, naacha dhambi, ninaokoka, nabadilika, naacha dhambi, sizitaki dhambi, nataka niwe mtu wa baraka kwenye familia yangu. Sogea hapa mbele, karibu tadhimi hapa, uje hapa. Nasema naokoka leo, naacha dhambi.
Sogea hapa mbele. Sogea ulionyosha mkono. Rokaramashanda.
Tuachie nafasi wapite.
Usimshike mtu aliyenyosha mkono, atakuja mwenyewe. Anatakiwa okoke mwenyewe, asije akasema wewe ulimlazimisha.
Kama wewe unajua umeshaokoka, sogea nyuma kidogo, achie wanaokuja kuokoka.
Acheni dhambi, jehanamu iko, moto uko. Mungu aliyewaumba hatakubali mumfanyie dhihaka. Hatakubali mumfanyie dhihaka. Hatakubali mumfanyie dhihaka. Nyinyi wote mnaokoka, kwanza muemue moyoni mwenu. Kama hujaamua, bora urudi nyuma kabisa. Sababu Jumamosi nitataka nikuone kwenye kanisa la hapa la mzee saa 4 nikufundishe mambo machache na nikuombee. Nataka watu waliomaanisha. Kama hujamaanisha, wewe urudi nyuma kabisa. Okoka. Yesu alikufa kwa kinyama kabisa ili uache dhambi. Haya, nyosha mkono, mkutano wote ungana na wafuata maombi haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa matendo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi naokoka. Ee Yesu nisaidie. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu na kazi zako zote. Ingia moyoni mwangu, uwe baba yangu, nami niwe mtoto wako. Nifiche, nilinde na mabaya na siku za mwisho. Nisaidie, nisaidie na familia yangu. Ninakiri tuna mateso, tunaonewa, hatuna raha. E Mungu, katika maombi haya ya wiki hii ya kuombea familia na watoto nitakuja. E Yesu, unijaze Roho Mtakatifu, neema yako inifunike, unipe nguvu za kuomba na kunena kwa lugha, nikawe muombeaji na kuombea taifa langu. E Bwana, nijaze nguvu zako. Nyosha mkono wako juu. Bwana anataka kukupa roho ya kuomba na kuombea taifa na kuombea mji wako wa Tarime. Nyosha tu mkono wako juu. Shibori katabata. Bwana atakupa roho ya kuomba. Kuna roho ya kuomba inashuka. Ukisikia kinywa chako kinasikia kuomba, we omba. Ukisikia kulia, we lia. Usipige kelele, piga kelele. Kuna nguvu itakukamata hapo. Katika jina la damu Yesu Kristo aliye hai, pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Come on. Pokea Roho Mtakatifu. Receive Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu. Doribosa kata. Nona manda satabakata. Tebokarabasakata bato. Pokea Roho Mtakatifu. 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 Hebu anza kuomba, hebu anza kuomba. Kila mtu aliyeokoka aombe mara moja. Kuna nguvu inakushukia hapo. Kuna Roho Mtakatifu anashuka hapo. Kuna ujazo unashuka hapo. Unashuka hapo. Unashuka hapo. Unashuka hapo. Na waliokoka leo wengine kwa mara ya kwanza wanaokoka na kupokea Roho Mtakatifu. Pokea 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 Roho Mtakatifu. Wengine wameokoka leo wanapokea leo leo. Wameokoka leo wanapokea leo leo. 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 Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu in the name of Jesus. Pokea Roho Mtakatifu. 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 Receive, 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 receive. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu in the name of Jesus.
Pokea Roho Mtakatifu. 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 Nyosha mkono wako juu. Kuna mtu anafunguliwa hapa. Kuna pepo inatoka. Kuna pepo inatoka. Kuna kifungo kinatoka. Kuna roho zinapigwa, unaachiliwa, ugonjwa unatoka, ugonjwa unatoka, uchawi, uchawi, roho za kichawi, roho za kichawi, majini, mapepo, toka, achia tumbo, toka, achia kifua, toka, achia mgongo, toka, achia miguu, toka Yesu, toka Yesu, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka. Wahudumu, wahudumu, sogea mbele, beba watu, toka pepo, toka pepo, toka Yesu, toka mara moja, toka karibu sasa, toka kama kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo la mauti, nyosha mikono yako juu. Pepo la mauti, pepo la mauti, pepo la mauti, pepo la mauti, mauti ya ajali, mauti ya ajali, mauti ya ajali, mauti ya ajali, mauti ya magonjwa, mauti ya magonjwa, mauti, mauti itika, mauti itika, mauti itika, saidia pale katikati, mauti itika kwa Yesu, mauti itika, saidia pale, mauti itika, toka pepo, toka kwa Yesu, toka, toka na kukataa, toka in the name of Jesus. Toka mauti, bana sketi wewe. Bana sketi vizuri. Toka mauti, nyosha mkono wako juu. Mauti ya presha, mauti ya sukari, mauti ya kansa, mauti ya tumbo, mauti ya kichwa, mauti, mauti, mauti kwa Yesu. Mauti, toka mara moja mauti, toka mauti, toka pepo la mauti okota hapa. Toka pepo la mauti, toka mauti kwa Yesu. Toka mauti, toka mara moja kamo. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nikumbuke na nyumba yangu, nikumbuke na watoto wangu. Nitakuja wiki hii kwenye maombi, nisaidie Yesu. Beba miguu haraka. Nikumbuke Yesu na watoto wangu na nyumba yangu na baba yangu na mama yangu. Nikumbuke Yesu, nihurumie mimi, nitetee Yesu, niponye, usiniache nipotee, usiniache niangamie. Nikumbuke Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo leka kifuani, pepo leka kifuani, nyosha mkono wako kwa juu. Kuna mtu anafungua kifua hapa. Pepo leka kifuani, pepo la uchungu, pepo la hasira, itika kwa kule nyuma. Pepo leka kifuani, uleka kifuani, itika, itikia mara moja, uleka kifuani na kuapisha kwa Yesu. Pepo, pepo la kifuani, toka mara moja, toka wewe kwa Yesu. Achia kifua hicho, achia kifua hicho, toka mara moja kwa Yesu, toka mara moja kwa jina la Yesu. Nawatakia baraka na amani na furaha, na utukufu wa Bwana uwafunike na amani yake iwatetee. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Piga Bwana Yesu makofi.
Yesu Kristo. Baba, uliowalinda watu wako wakati wote huu wa hali ya hewa, Bwana umekuwa pamoja nao, na nakushukuru kwa sababu umeanza kugusa maisha yetu. Baba, uwalinde watu wako, uzidi kuwaponya na kuwapa afya njema, hata unapotoka walinde, wapeleke salama, na kesho warudishe. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Nenda mwambie jirani yako aje kwa kuombewa.
Ile.
Nafikiri umeona leo tu hapa hajahubiri, lakini umeona nguvu za Mungu zinavyofanya kazi hapa. Kwa hiyo kesho tuwahi na tuje na ndugu zetu.